Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, lakini kwa mengi ambayo yaliyojitokeza, mara sijui vyama vya upinzani vimefanya hivi, mara chama cha upinzani hiki huyu nani wake mwenyekiti wake anafungwa, mara hiki mara kimezuiwa mgombea wake asiendelee tena na uchaguzi, kwamba hafai kuparticipate kwenye masuala mazima ya kugombea kama rais, na mazingira mengine. Kwa hiyo kwa zile fununu zilizopo na mazingira yanayoendelea kwa mfumo wa siasa wa nchi yetu, watu wengi wameona kwamba uchaguzi hauna maana, kwa hiyo umepoteza focus. Kwa hiyo hata kama chama kitakuwa kina nguvu fulani kwenye mazingira, kwa hiyo watu wanaona kwamba kile chote yote yanayoendelea ni kwa sababu fulani. Kwa hiyo mfumo mzima wa chama tawala niseme kimepoteza mvuto. Kwa hiyo wananchi wamekuwa hawakubali kutokana na kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo wameamua kila mmoja aishi tu kwa mazingira yake, sio kwa kufuata tena mfumo wa siasa au kujua kwamba nini kitakachoendelea baada ya hiki, sio kama miaka ya nyuma. Kwa upande ambao ni wa mara ya kwanza kabisa, kwa taarifa ambazo zilizokawepo mtandaoni kuanzia ile juzi mpaka jana yote, kilichoendelea ni kwamba Simba walionyesha kuto kurespondi ka mazingira ya mama, na hii niseme kwa nchi yetu kwa kipindi kama hichi sio nzuri kuitumia, kwa sababu utakapokuwa labda mama anapiga simu kwenye mazingira kama yale ya michezo, na maana kwamba kama anatafuta vile anatafuta attention. Kwa hiyo kwenye mazingira ya chama ambacho au tuseme klabu ambayo inajitambua, huwezi ukafanya kampeni ndani ya klabu kama zile, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya michezo na sio kwa ajili ya masuala yako wewe ya kisiasa. Kwa hiyo pale imeonyesha wazi kwamba watu wa Simba wanajitambua, wanaelewa kwamba kuna tofauti baina ya masuala ya kisiasa na masuala ya kimichezo, kwa sababu vyama vya michezo viko tofauti na mazingira ya siasa. Hauwezi ukafanya wewe mambo yako ya kimichezo ambayo mmejitegemea nyinyi kama nyinyi, alafu ukategemea wewe uende ukafanye masuala yako ya siasa. Siasa zina muda wake na zina mahala pake. Kwa hiyo Simba wameonyesha reality kwamba wao hawapo kwa ajili ya kutakiwa na mtu afanye siasa zake pale, bali siasa zina maeneo yake. Kwa hiyo kile kilichoonekana pale ni kile ambacho tukikubali kwamba taifa kwamba kuna watu ambao tayari wanajielewa, ambao ni watu wa Simba, wameonyesha wazi kwamba wanajielewa, na kile ambacho kilichopo ndani ya akili yao ni kwamba wao hawataki kuchanganya baina ya vitu vya masuala ya kisiasa na masuala ya michezo. Kwa hiyo michezo ni vitu ambavyo mtu yeyote ambaye hata kama hana chama anaweza akafanya michezo. Kwa hiyo pale tumeona wazi kwamba kuna ukubwa na upembuzi ambao ni mkubwa ambao umefanyika kwa wanasimba, na pia ameonyesha wazi kwamba mama kama anataka hivyo asubirie kwanza baada ya kupita kwa masuala ya kisiasa, ya masuala ya uchaguzi, ndipo anaweza akaingiza zile sauti zake na akaweza kusalimiana na watu na kufanya, asisubiri watu aitane kwenye mambo yao alafu aende akapeleke yeye vitu vyake. Inakuwa sio sawa, kwa sababu kuna wengine ambao ni wanasiasa na wao wanahitaji kufanya vile. Je, tutakuwa na timu za aina gani labda? Kwa sababu kama itakuwa yeye kafanya vile na mwana ST Wazalendo na yeye afanye vile, Chauma naye afanye vile, wapi tunaenda? Tutakuwa na mifumo ipi labda ya michezo ambayo itakuwa ni tegemezi, ambayo inajitegemea yenyewe bila kufuata masuala ya watu ambao wanaotafuta maslahi yao, kwa sababu unapofanya mazingira kama yale, maana kwamba unatafuta maslahi yako. Na pia tumeonyesha wazi kwamba kuna kuto watu kutaka masuala ya kisiasa kwa sasa hivi, especially kwa vijana. Kama tunakumbuka miaka ya 2020 wakati tunaingia kwenye mazingira mazima ya mfumo wa kiuchaguzi, tulikuwa na asilimia kama 64 kama sikosei ya vijana ambao walikuwa wakifuatilia mazingira ya siasa pamoja na kuparticipate kuomba nyadhifa mbalimbali za kiuongozi. Lakini ukija tena hapa, na maana kwamba kuna gepu jingine ambalo inaweza kujitokeza ukakuta kwamba ile asilimia 64 inawezekana ikawa imefanyaje, imeshuka pia kwa yale ambayo yanayoendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu kwa sasa hivi hawadili tena na siasa, kwa sababu wameshajua kwamba kinachoendelea ni nini na kipo hivi na kuko vile. Kwa hiyo Simba tuwape tu big up kwamba wameonyesha kitu ambacho ni cha kiume na ni kitu ambacho kinachotakiwa kifanyike na kila klabu, kwa sababu kuzikubali sana hizi kauli za watu ambao ni watu wa siasa kukutumia kimaslahi yao, hali ya kuwa unajua kabisa haya ni maendeleo yao kwa wao, watafute wao kama wao, wasitafute umati kupitia watu wengine. Kwa hiyo tuwape tu big up Simba, na vile vile mi nipongeze kwa kile kilichotokea, kwa sababu hata kama kwamba ni labda tunaweza tukasema kwamba kwa nini mkubwa wetu tumfanyie vile. Hapana, ile sio sehemu yake, asubirie sehemu zake, anaweza akafanya vitu kama vile. Na pia tumeona wazi kwamba vijana kama vijana kwa sasa hivi kinachoenda kutokea ni kwamba ushiriki wa kwenye uchaguzi utakuwa ni mdogo kwa upande wa vijana, na inawezekana ikawa ni taifa zima kwa ujumla. Tunakoelekea ni kwamba hata kushiriki uchaguzi itakuwa ni hamna kabisa kwa sababu ya matendo yanayoendelea katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi naona ndio hivyo. Na kwa upande wa Yanga, tulipata taarifa kutoka kwa Mange Kimambi, mama mtandao, dada wa taifa, alisema kwamba wamenunua watu 5,000 kutoka chama cha CCM ili waje kurecover ile nafasi ambayo ya kuto kushangilia, ili wao waje washangilie. Kwa hiyo sikuangalia jana kama walifanya hivyo au hawakufanya, lakini ina maana kwamba inatumika nguvu kubwa sana ya kutaka mtu kushangiliwa au aonekane anakubalika kuliko nguvu ambayo ya kutaka kukubalika kupitia kutenda mambo yale ambayo yanatakiwa kwa jamii, ili jamii kukubali, kwa sababu jamii kukubali ni swala ambalo la wewe ni la kiutendaji. Leo hii unapozungumza kwamba mimi nikipata sijui mkinipa kura yenu, sijui ajira 7,000 sijui za masuala fulani na masuala fulani, miaka hii ambayo wewe ulipewa, mbona hukuliona hilo ukalifanya? Ila kwamba unataka ulifanye hiyo miaka inayokuja, ni swala la uongo. Haya, tukija upande wa pili tukichambua, unakuta kwamba mimi labda anasema mimi nikipewa tena nafasi ya uraisi, basi mimi nitahakikisha watu monchwari wanatolewa kwa wakati tena bila ya hera. Haya, hii miaka ambayo uliokawepo, kwa nini usifanye hayo? Na watu walikuwa wanahitaji, kwa sababu wapendwa wao wengine wanashindwa mazingira ya kuwatoa. Na je, hukufikiria hilo kwamba da mimi ninatakiwa niboreshe kwenye upande huu? Ila sasa ndo unapoona kwamba kumbe kuna tatizo fulani na tatizo fulani, baada ya wewe kwamba unahitaji huo urais. Ni swala ambalo sio la kweli. Maana kwamba tunatumiana viini macho na tunajuana kwamba kwenye msingi wa masuala kama haya ya uombaji wa kura, kila mmoja anakuwa na kauli yake, lakini baada ya kupata anabadilika, anakuwa tena sio yule. Kwa hiyo sasa tunatakiwa nchi yetu ndio yale yale, tunarudi tena kwamba mifumo ya siasa na mifumo ya upigaji kura na mifumo mizima ya vyama vyetu vya siasa inatakiwa ibadilike. Tupate watu ambao ni watendaji wa kweli, tupate watu ambao wanalia na wananchi, wanajua wananchi nini wanachokitaka na yapi ni makosa na wapi tunatakiwa kurekebisha. Labda kwamba ulifanya sana hapo nyuma, kwa hiyo sasa hivi unaenda tu kurekebisha sehemu ndogo ndogo ambazo zilikuwa umeziacha, lakini unakuta kwamba umeacha mawimbi makubwa ya matatizo, alafu baadaye unakuja tena unaomba nitafanya hivi nitafanya hivi. Huu ni unafiki. Kwa hiyo sasa kama vitu kama hivi tunavyoongopea wananchi, mwisho wa siku wananchi wanakuwa tena hawezi kushiriki masuala ya siasa, wanaona tu ndio yale yale miaka yote. Kwa hiyo nchi inatakiwa ibadilike mile mifumo, kwa sababu kwanza nizungumze kwenye masuala ya mabadiliko ambayo yanahitajika. Ile generation ya miaka ya 70 ambayo ile katiba tunayoitumia ile sasa hivi imeshaondoka. Sasa hivi tuna generation mpya. Tanzania tulikuwa tunahesabiwa kama ni nchi ambazo hazina wasomi wengi, lakini kwa sasa hivi ukija, hata kama hatuingii labda kwenye ile hatua ya 10 bora kwa Afrika, lakini tuna nafasi fulani katika ile pande ya watu ambao ina wasomi kwa sasa, kwa sababu unakuta kwamba huwezi ukapita majumba 5 au 6 kama hujakutana na watu ambao wame qualify labda form 4. Unaweza kukuta labda kuna grupu kubwa sana la watu ambao wamefika 5 na 6, watu ambao wameenda chuo. Ina maana kwamba hawa ni watu ambao wanaelewa nini wanachokifanya. Ile ilikuwa ni katiba ambayo ya kuongoza watu ambao ni grupu dogo la watu ambao hawana elimu, lakini kwa sasa hivi tuna grupu kubwa la watu ambao wana elimu. Kwa hiyo wanahitaji wapate kitu ambacho kinachowastahili wao kama wao, sio tena ya kile cha miaka ya nyuma. Unaona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, tunahitaji mabadiliko.
Tunahitaji mabadiliko ya katiba, tunahitaji mabadiliko ya mifumo ya upigaji wa kura, tunahitaji mabadiliko ya utangazaji wa kura, tunahitaji mabadiliko ya watu ambao siku hiyo labda baada ya kura nani anasimama kumtangaza yule ambaye aliyeshinda kuanzia rais mpaka wabunge, sio tena wakurugenzi. Kwa sababu unaposema mkurugenzi, mkurugenzi yupo katika halmashauri kwa ajili ya kulinda Chama cha Mapinduzi, sawa? Sasa leo unapomwambia yeye aende akatangaze watu ambao labda ni mfumo wa vyama vingi ambapo labda tuna vyama labda 17, tuna vyama labda 7, tuna vyama 8, aende akatangaze. Je, atamtangaza kweli yule ambaye waliompigia kura wananchi wakati yeye analinda maslahi ya chama katika lile eneo husika? Kuna ugumu. Kwa hiyo sasa kama kuna ugumu, tunahitaji mabadiliko kama nchi. Tunahitaji tusimamishe watu ambao watakuwa unknown, yani kwamba wenyewe watakuwa hawana chama chochote. Ni mtu ambaye anafanya kazi kwenye ile taasisi ya masuala ya uchaguzi, na sio tena kwamba yeye anasimama pale kama yeye mkurugenzi amtangaze tena mbunge. Hapana, huku ni kuchezeana akili. Kwa hiyo ile katiba ya miaka ile sasa hivi tumeshaiona kwamba tena haitufai. Tunahitaji maendeleo, Tanzania tunayoitaka sio hii ambayo tulio nayo, kwa sababu tunaamini kwamba nchi yetu ina mali nyingi, tunaamini nchi yetu ina wawajibikaji ambao waliokuwa bora, wanawajibika vizuri, wanafanya kazi vizuri kuanzia mwanzo wa vijana huku chini, wanafanya biashara mbalimbali mpaka tunawafikishia mikopo ambayo haina maana hii ya kausha damu, tunawafikishia makusudi, kwa sababu hayo ni mambo tu ya serikali, unaona. Lakini kama serikali yetu ingekuwa bora, ina maana hivi vyote visinge kuwepo. Kwa hiyo tunahitaji vitu vingi ambavyo kutokana na vitu ambavyo tulivyo navyo, sio tena tupo hali tuna miaka 64 au 65 ya uhuru tangu tumepata uhuru, lakini hali zetu ndio hizi. Na ukiangalia kihistoria, wakati tunapata uhuru mwaka 1961 tulikuwa na uchumi sawa na China, lakini mpaka leo hii China imetuacha tena sehemu ambayo ni kubwa zaidi. Sasa hivi sisi tunasaidiwa uchumi na China. Ni swala ambalo la kucheka. Yaani mtu yoyote labda kama tuseme kama ingekuwa labda ndio tunaonesha kama mazingaombwe na au tungekuwa tunaonyeshwa kwenye TV, yani ile usawa wa uchumi, alafu baadaye tunakuja tunaanza kuwaomba watu ambao tuliokuwa nao sawa, watatucheka sana. Watatucheka sana kwa sababu sisi inaonyesha kwamba akili zetu ziko chini zaidi. Na hii yote inatokana na hali ya utawala ambao tunatawaliana, kwa sababu kila mmoja anapotawala hatawali kwamba manufaa ya wananchi, anatawala kwa manufaa ya kwake yeye kama yeye, na yanapelekea vitu kama hivi. Leo hii mtu anashindwa kutambua kwamba katika jamii ninayowaongoza kuna watu aidha hali zao ni za chini. Kwa ninapomkamata mgonjwa, ninapomkamata maiti wake mtu, sawa, huyu maiti anawezekana akakaa hata miezi 5 au 6, kwa sababu watu wanachanga wakichanga. Mtu mnawezekana mkaa mmekaa mmechanga shilingi 10,000 kwenye huo ukoo, kwa sababu sio familia, huo ukoo. Hiyo milioni 1 unaoitaka wewe ikachukua hata miezi 7 ndio inakuja inafanyeje, inapatikana. Na ukienda pale tena sio milioni 1, kwa sababu amekaa sana maiti kwa muda mrefu. Kwa nini tushindwe kufikiriana kwenye hivi vitu? Vitu vingine mtu ameshakufa, ayo unakaa ili iweje? Yule hapiki, yule hapakui, ameshafariki. Kwa sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuhurumiane kama nchi, vinatakiwa viwe free. Bana, kama mtu ameshafariki basi iwe ni free, atolewe kwa sababu ameshafanyaje, ameshafariki. Kuna madeni mengine anaweza akasamehewa, na kuna madeni mengine basi mnaweza mkadai labda alikuwa kuna dawa fulani alitumia, alifanya hivi maiti wenu bana, kuna kama shilingi 700,000 hapa ya maiti ambayo wakati upo mgonjwa alitumia, hiyo ndio zilipwe, na sio kwamba huyu tena ameshafariki tena tunaanza tena kuingiza gharama, sijui amelala mochwari, sijui akafanyaje. Sio umemweka wewe mochwari, inawezekana mimi kanifia mkononi, baada hapo kaninyang'anya na kumpeleka mochwari, unamaanisha nini? Ina maana kwamba unataka kupitia maiti. Kwa sasa vitu kama hivi na tawala tulizo nazo zinatakiwa zikae chini, alafu unakuta kwamba kitu ambacho kinachoumiza zaidi, unakuta kwamba wanaotutawala waliokuwa wengi kwa sasa hivi ni Waislamu, sawa? Na Waislamu wanajua nini maana ya uongozi, kwa sababu tukikumbuka au tukiangalia kule kwa Omar bin Khattab, kwa wewe ambaye unaongoza ambaye ni Muislamu, sehemu yake alikuwa halali mtu na njaa, anapita yeye mwenyewe anahangaika.
Ni utawala ambao unaotakiwa. Leo hii tuna gepu za watu ambao wanalala na njaa majumbani, na wewe ndio kiongozi unakusanya hela nyumbani kwako unalala nazo wewe, sawa eh? Haya, tuna magepu ya watu leo hii wanachokivaa hawakijui, wanachokula hawakijui, watoto wao wanachokisoma hawakijui. Unaona? Kwa sasa wewe unakusanya tu mali unajilimbikizia wewe mwenyewe peke yako, unatafuta tena na ndugu zako na walimbikiza mule, unawasimamisha kwamba wao ndio wao viongozi. Haya, au wengine wafanyeje? Hao wengine ambao unaoona wewe kwamba hawa hawastahili, na maana kwamba mnaostahili kuwa na mali ni nyinyi tu, basi mnajilimbikizia tu mali. Kuna vitu vya kufikiria, kwa sababu utakuja kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu kesho. Kwa sababu wewe haufanyi alafu utaishi wewe milele. Hapana, kwamba wewe utafariki na utakapofariki hayo utakuja kuulizwa. Kuna watu wako ambao walikuwa wanalala na njaa. Hii ni kesi yako ambayo wewe umeiomba mwenyewe, umeitaka mwenyewe. Haya, kuna watu ambao walikuwa wanadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, na wewe pia ulikuwa unaongoza katika huu mstari wa kuwadhulumu hawa, kwa sababu hawa wasingedhulumu hawa kama sio wewe. Unaona? Kwa kuna vitu unatakiwa uvifanye viwe sawa. Wewe kama Muislamu ongoza vizuri, kwa sababu wewe utakuja utafanyaje? Utafariki, na utakapofariki utafufuliwa na utaulizwa. Kwa sasa niwaombe wenzetu Waislamu mnaoshika hizi nafasi kubwa kubwa huko juu, hata kama ukawa mwenyekiti, ukipata hiyo nafasi hakikisha unaifanyia ile ambayo, yani tuseme kwamba unaifanyia hiyo nafasi yako usawa wa kidini na wa kiimani ambayo uliokuwa nayo, kwa sababu sisi hatutoishi milele. Hizo mali unazozikusanya leo hazitokaa kwako milele na wala hautotumia milele. Utakuja, utakufa na utaziacha. Ulivyokuja ndivyo utakavyo.